Mimi naitwa Josephat Mwanzi, ni mwandishi wa habari, ni mwalimu pia na mlezi wa waandishi wa habari wengine hasa chipukizi pamoja na waandishi wa habari wengine ambao wako makazini. Nimekuwa nikifanya kazi na taasisi mbalimbali ambazo zinajengea uwezo wanahabari pamoja na wadau wengine wa masuala ya maendeleo. Kwa sasa pia natumia muda wangu mwingine kufundisha katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari inaitwa School of Journalism and Mass Communication. Pia ninafundisha Chuo Kikuu cha Tumaini pale Dar es Salaam kama part-time assistant lecturer. Na pia ni mwandishi wa vitabu, nimekuwa nikiandika vitabu mbalimbali vinavyojaribu kumbadilisha binadamu ama mtu kutoka kwenye kiwango chake alichonacho cha kufikiri na uwezo wake wa kutatua mambo kufikia katika level nyingine. Na ninayo furaha sasa kutambulisha kitabu changu hiki kipya ambacho kimetoka, kinaitwa Ukungu. Na hiki kitabu cha Ukungu kimekuja na mtazamo tofauti. Mambo ambayo tumekuwa tukiyajadili katika jamii ama tukiyafanyia utafiti, sasa nimeyaweka katika simulizi. Hii ni riwaya ambayo ina aksi maisha halisi ya watu wengi hapa Tanzania, hasa vijana. Hiki kitabu kimekuwa na utofauti hasa pia wa mandhari na maudhui. Mandhari kwa maana kwamba watu wengi tumezoea vitabu vingi vinaandikwa vikiwa vinaonyesha site ama setting yake ikiwa Dar es Salaam kwa mfano. Lakini hiki kitabu kimeangalia kanda ya ziwa, kina watu na pia madhira na changamoto za watu wa kanda ya ziwa, na mhusika mkuu anatoka katika mkoa wa Mara na pia anakuja kukaa Mwanza katika maisha yake ya kupambana na maisha. Kwa hiyo unaona miji ya Mwanza na Musoma ndio inachukua sehemu kubwa na Dar es Salaam kidogo. Kwa hivyo ndo hicho kitabu kinaangazia. Sasa maudhui yaliyoko humu. Hiki ni kitabu ambacho kwanza kinasisimua, kinaongelea kuhusu kijana mmoja anaitwa Edgar ambaye wazazi wake wote wawili wanafariki kutokana na gonjwa ambalo limekuwa ni jipya kabisa katika kijiji chake na huko Musoma. Kwa hiyo yeye anabaki na wadogo zake wawili, anashindwa kuendelea na shule kwa sababu umri wake ni miaka 21 tu. Lakini anajaribu kupambana ili aweze kuwasaidia kupata angalau hata chakula nyumbani. Kwa hiyo katika hali ya kupambana anaamua kuja Mwanza kutafuta maisha. Sasa pale anapokuja Mwanza ndio anapambana na mambo mengi. Hana sehemu ya kufikia, hana malazi, hana ajira na vitu vingine vingi. Lakini sasa maudhui ambayo yanakuja kujitokeza humu kabisa ni maudhui ya ukosefu wa mifumo thabiti ya nchi ya kuwasaidia watu kufikia malengo yao ya kimaisha, na hasa mifumo ambayo inaweza kuwasaidia vijana waweze kupata elimu ama ujuzi ambayo itaweza kuwasaidia kuendelea na maisha. Kitu cha pili ambacho kimezungumzwa humu ni masuala ya maradhi, na hasa nimezungumzia maradhi mbalimbali, hasa gonjwa kubwa la ukimwi. Lakini katika kitabu hiki nimeepuka kutumia neno ukimwi, kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa ukimwi, na hii ni kutokana na study niliyochukua kwamba watu wengi hawapendi kusikia mambo ya ukimwi sana sasa hivi. Hata ukiandika kitu cha ukimwi hataki kusoma. Kwa hiyo unaona hapa nimetumia neno kama gonjwa, nimetumia neno gonjwa, nimetumia vitu kama kimeta na vitu vingine ambavyo vimechanganya maisha na kuwafanya vijana wengi waingie kwenye hatari ya kuhatarisha maisha yao. Kwa hivi hiyo ni athari. Lakini kwenye hii ugonjwa huo ambao ni wa ukimwi kwa mfano ama maradhi, kitu kinachoibuka humu ni kwamba wazazi wake Edgar walifariki, hasa mama yake, kwa sababu alikosa huduma ya afya, alikosa vidonge vya kuweza kurefusha maisha yake. Lakini mjini anapokuja Mwanza anakuta dawa Mwanza zinapatikana na tena kwa wingi, na wengine wapo wanafanya biashara wa kuzinunua na kwenda kuzisafirisha kwenda nchi zingine kama Zambia. Kwa hiyo pale anaanza kujiingiza kwenye mtego mwingine wa kukuta watu wanafanya hujuma ya dawa. Kwa hiyo dawa hazifiki vijijini kwa sababu kuna watu wanazihujumu hapa.
Wanazifanyia biashara. Kwa hiyo mjini kuna dawa, lakini kule vijijini watu wanakufa kutokana na kukosa hizo dawa. Lakini pia kuna swala la kuhukumu watu na kuwatendea vibaya, ukatili. Kwa mfano yeye alipofika hapa Mwanza, tunamuona Edgar anaingia kwenye mtego wa askari polisi. Na polisi bila kumuuliza yeye ni nani, yeye wenyewe wakaanza kumpiga, walianza kumpa kipigo akiamini kwamba yeye ni mzururaji. Kwa hiyo hii ni swala la ambalo linatufundisha pia tu kwamba tunahitaji kuto kuhukumu na kuwatendea watu kwa haki. Lakini kuna swala la watoto wa mitaani ama wanaoishi katika mazingira hatarishi, ambayo imeonekana kabisa kwamba Mwanza ni sehemu ya watoto wanaoishi katika mazingira yale, na hivi wanashindwa kufikia malengo yao kimaisha na wanaishi maisha ya ajabu, ambayo pia ni kitu ambacho kimezungumzwa katika kitabu hiki. Kitu kingine ambacho utakiona ni very interesting, kitu kizuri sana pia, lakini kinatuibua katika fikra, ni mvutano baina ya wamachinga na jiji ama mgambo, ambao tunamuona kwamba kuna kijana mmoja alikuwa anajiita kwamba yeye anajiita ni Maisha Kiboko. Alikuwa yeye ni machinga, lakini kutokana na vurugu nyingi zilizojitokeza baina yake na polisi, akajikuta mpaka mtaji wake unapotea kabisa. Katika kitabu hiki tunamuonesha kwamba Maisha Kiboko aliamua kukimbia jiji la Mwanza kwenda Dar es Salaam, lakini alipofika Dar es Salaam alijikuta anaanguka kwenye mitego ya watu wanaofanya biashara ya kulevya, dawa za kulevya. Kwa hivyo naye akaangukia huko na kujikuta anapoteza maisha yake kwa ujumla. Kwa hivyo inaonyesha ile mifumo namna gani tunashindwa kuwasikiliza vijana, kuwasaidia na kuwaboreshea maisha, wanajikuta wanapotea kabisa. Kwa hivi utakuta kuna mambo mengi zaidi, kuna mambo ya rushwa, kuna mambo ya kupoteza mwelekeo wa vijana, lakini hiki ni kitabu ambacho kitapendwa sana. Lakini na hii ndio naweza kusema ndio historia kwa ufupi ya kitabu hiki cha Ukungu.